Twende jikoni. Tumetoka jikoni, tumekuja mezani, na kama mnavyoona hapa tuko na mtu mpole. Kwa haraka haraka mtu akikuangalia unajua anaweza kujua huyu ni mpole sana,
Sasa si nimeumbwa hivyo. Mi ni sample ya wale watu wapole.
lakini
Yeah, sure.
ila deep down.
Hamna, lakini ukinionja kwa ladha nyingine utaona ni kama mkali.
Karibu sana Twende Jikoni. Hii ni meza ya mahojiano tu, tunapiga story huku tunakula, na mimi naitwa Zinat ama Chef Z.
Nashukuru sana. Yeah, okay, yeah. Naitwa Hakika Ruben, wengine wanapenda kuniita Akaika, ukiniita my love hujakosea.
Unajua hata mimi kwenye page yangu kule Instagram huwa nasalimiaga sana watu kwa assalamu alaikum my loves.
Yeah, nafikiri watu wengi waliipenda hiyo.
Sasa my loves ili inavutia fulani hivi.
Sio inavutia, unajua watu wengi hawaitwi majina hayo na wapenzi wao. Ehe, kwa at least wakija kwa page yangu nikiwaita my love, they feel like, oh, that is just a new thing.
Lakini unaanza na my love afu baadaye unawapa dongo.
Mi hata kama nakupa dongo na kusindikizia na my love.
Karibu sana Twende Jikoni, na hapa nimekuandalia mtabaka.
Tabaka.
Ushaikulaga huko mtabaka labda?
Hapana, si kwetu tumeishi familia za kawaida hizi. Chakula bila ugali hujala bado.
Kwa hapa ningekupikia ugali, dagaa, si nini.
Yaani hata ukiweka hizi mtabaki sita, mtabaki saba, kijiugali pembeni.
Kwa twende jikoni tukasonge ugali, si ndio?
Ah, sio, yani ni vile tumezoea kwetu. Yaani lazima chakula chochote ugali uwe pembeni.
Naelewa. Karibu sana. Na hapa tuna juisi ya tikiti, maziwa pamoja na mint.
Oh, that's cool.
Kwa hiyo sasa sisi tutakula hivi Kiswahili ama nimekuwekea?
Mi chochote niko comfortable, niko comfortable. Nimewahi kuishi na ni Israel, nimewahi kuishi Philippines. Yeah.
Tukaongea Kifilipino kidogo.
Why not?
Hebu nisalimie Kifilipino. Hebu nisalimie Kifilipino kidogo labda nijue salamu.
Sema hata hivyo hizi nyuma hazikuwa na ulazima sana. Yeah, hazikuwa na ulazima sana.
Sasa basi, wengi tunakufahamu kama Hakika Ruben.
Yeah.
Ni jina lako halisi, si ndio? Ama una jina ambalo ni
Ndo jina langu liko kwenye ID kabisa. Hakika Ruben. Huyo Ruben ni mume wa mamangu. Yaani babangu.
Nilikuwa nategemea useme sio kitu gani.
Yeah. Ni mume wa mamangu, ni babangu. Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nimezaliwa Iringa.
Apart from Hakika tunamjua kwenye comedy, Hakika ni nani?
Apart from Hakika mnayemjua kwenye comedy, Hakika ni mtu mpole sana.
Hiyo ni sifa ya kwanza kabisa tumeisikia hapo.
Katika vitu ambavyo naweza nikasema nitajivunia navyo, nimefanikiwa sana kwa asilimia kubwa kutenganisha maisha yangu halisi na yale ninayowapa kwenye social media. Mkija nyumbani kwangu, yani unamkuta Hakika mwingine kabisa. Yule mwenye original taste ya Hakika kabisa.
Kwa hiyo Hakika leo tufahamu labda kidogo kiufupi kabisa. Tunataka tumjue yule Hakika ambaye ni wa nyumbani. Hakika ni nani?
Hakika nyumbani bwana ni mzazi, ni mlezi, ni mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa. Ni mke wa ni mume wa mtu, nani, mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Okay.
Yeah. Ni the lovely dad kwa watoto wake
Una watoto wangapi?
watatu,
Wote ni wa kiume na wa kike wote jinsia moja?
wa kiume na wa kike. Wa kike mmoja.
Hongera sana.
Walikuwa wa kike mwingine alifariki.
Katika kitu ambacho na kusifia ama na kupongeza ni kuweza kutenganisha social life yako, I mean maisha yako ya nyumbani na maisha ya mitandao. Unajua ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa kukifanya.
Wanashinda.
Kwa hiyo ndio tukimwangalia Hakika yule kwenye mitandao, unaweza mimi nikasema tu kwamba Hakika hajaoa. Na hivi unagombaniaga mtoto wako kwenye
Na mi hakuna kitu napenda kama pale ninavyoona watu wana complain, alafu najua kabisa vitu wanavyo complain havipo, hawajui chochote. Yaani kadri mnavyokuwa hamjui chochote ndivyo mimi nakuwa comfortable zaidi.
Unafurahi.
Sipendi watu wajue chochote kunihusu.
Okay. Na ni kitu kizuri.
Uzuri kitu kingine, kwa familia yangu mimi, kwa asilimia kubwa familia yangu, ndugu zangu sio watu wa social media. Ni watu wangu wa karibu, familia yangu wote ni watu wa kanisa, si ni walokole. Yaani wale walokole pure wenyewe. Unaona? Ogopa. Hey.
Haya basi. Tunafahamu Hakika pia kama mwalimu.
Mimi sio mwalimu, lakini niko na shule kwa Muda mwingi nakuwa hapo kazini kuangalia ni kazi zinaendaje.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi wakiniona nimefanya content niko pale shuleni, wanajua mwalimu.
Mm.
Mimi sio mwalimu, sina hiyo elimu ya nini ya kuwa mwalimu.
Mm. Na ndoto zako ambazo ulikuwa nazo zamani wakati ulikuwa pale kadogo dogo, ulikuwa na ndoto gani?
Mdogo mdogo. Ndoto zangu nikiwa mdogo mdogo nilikuwa natamani kuwa Rose Muhando, kuimba nyimbo za gospel.
Ah, okay.
Ya, na nilikuwa napenda sana.
Ushawahi kuimba ama ulikuwa unaimba?
Nimejaribu sana kuimba nyimbo za gospel lakini naona watu hawapendelei niwe huko.
Mm.
Hawajisikii vizuri nikiimba gospel.
Mm.
Nimejaribu hata kuwa force lakini nimeona kama wanashindwa kunielewa. Yeah,
Ah, okay. Kwa yani wewe I mean, unapendezea ukiwa kwenye upande ule
wa gospel. Wa comedy.
wa comedy sana.
Yeah, walionipokea wamenipokea huko lakini mi niko comfortable sana kwenye gospel.
Mm.
Hii content hizi za comedy yani nafanya tu kwa ajili ya hawa mashabiki.
Mm. Mm.
Lakini kiukweli hata kesho wakisema hivi wametosheka, haina, tunaishia hapo.
Mm. Ah, okay. Nataka nipe nijue wakati unatengenezaga zile video zako zile za comedy, huwaga unaandaa script ama inatoka tu kichwani kwamba leo tufanye hichi na hichi na hichi? Kwa sababu ni content ambazo kujizuia kucheka ni kipengele na unakuwa very very serious pale unapong'ang'ania mtoto, mara nataka mtoto wangu, unaingia kwenye gari.
Kwa mfano kama content ya mtoto, I have that boy, huyo nani, huyo kijana wangu, nina msanii mmoja ambaye ni kijana ya yule mweupe ni msanii wangu, kwa hiyo alinipa idea akasema, so kuna huyu msichana amekuja hapa, kwa nini tusifanye naye content ya kusema yeye ni single mother, alafu wewe umemuoa, alafu then kama wewe umemuoa mi niwe nakuja pale na kusumbua, namsumbua mke wako.
Mm. Na yule mweupe yule. Mm. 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 Single mother, eh? Mm.
Nikamwambia right, lakini sidhani kama uta play vizuri zaidi, mi ndo niwe namsumbua.
Ah, okay.
Kwa idea nzima ilikuwa ya yeye. Na
Na take huwa zinakuwaga ngapi au ni moja tu?
inategemea na wasanii wa mwanzo. Kama mtu nashuti naye kwa mara ya kwanza, kuna mmoja niwahi kushuti naye, tumefuta content zaidi ya mara 4, kila tukishuti anacheka, afu ile ilikuwa content ya kwenye gari anaomba lift, afu namsema kwa muda wote alikuwa anajifanya anainamia pembeni, kumbe huko anafanya nini?
Mm. Mm, anacheka hapo katikati. Mm. Mm.
Anacheka. Kwa kila muda nikiongea kitu anasema ah, anainamia pembeni anacheka.
Mm.
Na wakati tulikuwa tunataka ile facial, ile uso wake yani.
Ah, okay. Facial expression. Na yule mweupe anawezeaga, yaani ukimsemaga namtaka mke wangu anaangalia tu chini.
Na sasa yule si tumekuwa pamoja muda mwingi, kwa ameshanizoea.
Ah.
Ameshanizoea. Kwa hiyo kuna muda inasumbua.
Mm.
Kuna mtu mwingine unajua mpaka leo hatujawahi content zake tunazofanya, content nilizofanya naye sijazipost.
Mm. Ah.
Ni anacheka.
Mm.
Tena kuna siku mwingine naye tulikuwa tuna shoot. Hiyo siku ndo nilikasirika kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Hiyo movie series mimi nimemwagiwa damu, nimekufa.
Mm. Mhm.
Kwa niko ndani sebuleni nimemwagiwa damu, afu nimewekewa damu nyingine mdomoni.
Mm.
Inabidi yeye anatoka kazini, anafungua mlango, anakuta nimekufa.
Mhm. Nimekufa.
Afu akifika inabidi at least natema kidogo damu.
Ehe.
Sasa stand by action, inabidi afungue mlango.
Mhm.
Wanakuta mtu anacheka huko nje, anacheka. Sasa tena wanasubiria. Haya, muda mwingine anakuja akiniangalia tu hivi anaangua kicheko.
Mm. Mm.
Sasa mimi muda wote nimeloa damu, nimeloa damu sana.
Eh, kwa utakuwa kila saa unawekewa damu mdomoni uiteme.
Kila muda mpaka nikashiba yale madamu. Mwisho nimekuwa kama zombie hivi sasa. Mimi nimelia mimi.
Ehe.
Nimelia kama nimefiwa na wazazi. Nihurumie, nitafia hapa chini. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto. Unajua kuna mwingine
Mm. Anaweza akavumilia kile kitu.
anaweza akavumilia.
Ah, mimi siwezi.
Mwingine yani hata nisipozungumza akiniangalia tu hivi anaanza kureview.
Mm. Mm.
Kuna mwingine kazini hapo alikuwa mfanyakazi mpya.
Kureview. Mm.
Kwa hiyo tukikaa kwenye kikao hivi unakuta mpo kikao cha serious, unakuta kakaa tukatulia na kuangalia, afu baadaye unakuta anacheka.
Mm. Mm.
Sasa unafikia kwani wewe anacheka nini? Mbona tunaongea vitu vya msingi?
Mm.
Kumbe akikaa hivi anaanza kutafakari mambo yale ya social media, mwisho anaanza kucheka.
Mm. Mwisho yani kama mimi sasa hivi ulivyoingia tu hapa nilikuangalia nikakumbuka unavodai mtoto, unasema una zawadi ya mtoto ya Valentine. Kwa hiyo ni unavyoonekana kabisa unampa mtu picha ya comedy, na mimi ndo naona ni sababu mojawapo ya hata ukienda kwenye gospel mtu anaona hakika na belong kwenye comedy.
Comment. Yeah.
Tukirudi mezani, chakula gani huwa Na pia unajua kukipika.
Kuna chakula ninachokipenda, lakini out of hiyo mimi nakula chakula chochote. Nyani chochote, hata nyama ya nyani ya umbwa imekaangwa vizuri. Nakula. Mimi ni mtu wa Iringa.
Unaipiga?
Watu wa Iringa tunakula sana ulinzi. Sana sana.
Mbwa, si ndio?
Yeah. Yeah. It's such a lovely meat.
Kabisa unaipenda?
Oh. Imekaangwa vizuri. Ogopa ya wachache hiyo. Lakini mimi chakula ninachokipendelea zaidi ugali na nyama ya kukaanga.